Malori manne ya mafuta kampuni ya Lake Oil yamekamatwa katika eneo la Chapwa, Tunduma, wilayani Momba mkoani Songwe, yakiwa na mashehena ya vipodozi vyenye viambata vya sumu ambavyo vimepigwa marufuku kuingia nchini, ambapo malori mawili yamekamatwa mkoani Songwe na mengine mawili mkoani Mbeya yakiwa na vipodozi vikisafirishwa kwa njia ya magendo yakiwa yametokea nchini Kongo. Malori hayo yalikuwa yameegeshwa kwenye karakana ya kampuni ya eneo la Lake Oil Chapwa katika mji wa Tunduma, ambapo mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba akiwa amefika eneo hilo kwa kushtukiza baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wasamaria wema kutoka kwa viongozi wa kampuni hiyo.
Tafutie wale madereva wote ambao waliokimbia magari haya walioweka hapa, tuwatie nguvuni, na wale wote wenye mzigo huu. Mara nyingi wakienda pale TRA wanapigia hesabu tu, hawajui kwamba ile majanga mengine ya kuingiza vipodozi ambavyo havijaruhusiwa, halafu mzigo unaachiwa, gari ndio inashikiliwa. Serikali sema hatuwezi. Mzigo huu kwanza tutautaifisha kwa mujibu wa sheria, na kama kuna vipodozi ambavyo haviruhusiwi tutavichoma moto, kwa sababu huu la kwanza ni ukiukaji wa sheria, lakini pili wameingiza vipodozi ambavyo haviruhusiwi kuingia katika nchi yetu, lakini tatu hata vile vinavyoruhusiwa kwamba vimeingia havijalipiwa kodi. Nilipewa taarifa wakati naingia hapa, wakati nakuja, najua wamiliki wenye mzigo huu, baada ya kujua kwamba taarifa tumeshaanza kuzinasa, walikuja hapa, wapo hapa hapa Tunduma, wapo hapa hapa Songwe, walikuwa wanaendelea kutafuta kunegotiate huu mzigo wa uchukue. Sababu miongoni mwa watu walionisaidia kukamata magari haya ni pamoja na mmiliki na uongozi ambao ndio wametoa taarifa wao wenyewe. Itakuwa si haki kwa sisi kama serikali na vyombo vyake kushikilia magari haya ambayo mtu kakupa taarifa halafu useme magari unayashikilia. Tutaendelea kushikilia mzigo na madereva watuhumiwa, lakini gari tutaziruhusu kwa sababu wametoa ushirikiano na wao hawapendezwi na jambo hili ambalo lililofanyika. Kwamba na ndio maana hata wasaidizi wangu, mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, wote hawana taarifa. Nilikuja kwa ajili ya niambia kuja Chapwa. Nilitoka Chapwa, ndio maana mkurugenzi, unaona mkuu wa wilaya alikuwa anakwenda mjini, kaambia mimi naenda huku. Kwa hiyo nilikuwa na kazi maalum.
Meneja ukaguzi wa kampuni ya Lake Oil kituo cha Tunduma Ali Sharifu amesema magari hayo yalikuwa yakirudi kutoka nchini Kongo yalikokuwa yamepeleka mafuta, ambapo amesema walipokea taarifa za madereva kubeba magendo na kuamua kutoa taarifa kwa serikali.
Na hizi gari zetu zina mfumo maalum wa GPS ambazo zikiingia maeneo ambayo hatarishi tunaziona. Kwa hiyo hizi gari tulianza kuziona zinaingia, tukaanza kuzifuatilia. Na kweli baada ya kufika hapa zimeingia checkpoint, tumezikagua, tumezikuta zimebeba magendo na tumezikamata. Gari ni mawili mpaka sasa ambayo tunayo mkononi, ila kuna mawili yamepitiliza ambayo tayari tumeshazuia yako Mbeya na taratibu za kiserikali zinaendelea kufanyika huko Mbeya. Madereva magari haya baada ya kuona sisi tunachukua sheria za kuita serikali na nini, nadhani wenzao waliofahamisha, mpaka sasa hatujui wako wapi, ila tunaendelea kuwatafuta. Hiyo tuliwaona na tukaendelea kuwafuatilia na hatukuambia chochote mpaka walipofika hapa. Na kampuni yetu imeweka checkpoint hii kwa ajili ya kazi hii ya kuungana na serikali ili serikali yetu iweze kupata mapato.
Kaimu meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Songwe Omar Mzava amesema kupatikana kwa shehena hizo ni kutokana na juhudi alizozifanya mkuu wa mkoa kwa kuunda timu maalum ya kuhusika na kuzuia magendo, ambapo ameainisha kuwa tayari serikali ipo mwishoni kumalizia ufungaji wa vifaa maalum kwa ajili ya ukaguzi wa magari ya mafuta katika mpaka huo wa Tunduma.
Nianze kwa kumshukuru mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo anatusaidia sana katika swala la kupambana na magendo. Mkuu wa mkoa aliunda hii kamati na kamati hii tunashirikiana idara yetu na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama katika kupambana na magendo katika mkoa huu.
Bwana wa mbinu mpya.
Tunashukuru sasa hivi tuna skana. Skana inajengwa ya mizigo na sasa hivi iko mwishoni kabisa, unaweza kaiona pale. Tunategemea mwezi wa 8 itaanza. Kwa hiyo magari yote ambayo ni ya mafuta, hizi tankers zote hata zikiwa tupu zitakuwa zinapita kwenye skana ili tuweze kubaini kwamba kama kuna sehemu anakopita cha mizigo ya namna hii.
Wakizungumza na Wasafi Media, baadhi ya madereva wa malori wamesema zipo sababu mbalimbali zinazowapelekea kubeba magendo, ikiwa ni pamoja na maslahi madogo.
Kitendo hichi kinatusikitisha kama madereva wenzao kwa sababu inaharibu tasnia yetu ya udereva, lakini kikubwa ni kwamba kipo chanzo ambacho kinasababisha mtu anafanya hivi. Shida kubwa ni maslahi ya dereva. Dereva ana maslahi madogo sana katika maisha yetu haya.